Leo umetimia mwaka mmoja tangu kifo cha aliyekuwa mume wa Zari The Bosslady, Ivan Semwanga. Katika kuadhimisha kifo chake, Zari ameposti picha yake Instagram na kuandika, mwaka mmoja umepita tangu ile siku ya huzuni ulipotwaliwa. Mungu alikupeleka nyumbani. Ulikuwa uamuzi wake, lakini kwenye mioyo yetu bado unaishi. Najua kwa uhakika kuwa hatuwapotezi watu tunaowapenda kupitia kifo. Wanaendelea kushiriki kwenye kila tendo, fikra na uamuzi tunaofanya. Upendo wao hutuachia chapa ya muda wote katika kumbukumbu zetu. Mimi na vijana tunafarijika tukijua kuwa maisha yetu yameboreshwa kwa kugawana upendo wako. Wale tunaowapenda hawaondoki, wanatembea nasi kila siku. Hawaonekani, hawasikiki, lakini siku zote wapo karibu. Wanapendwa na bado wataendelea kukumbukwa. Najua unatabasamu ukitazama chini kutoka kwenye mawingu tukufu ya Mungu. Pumzika kwa amani, Don. #commemoratingIvan, #celebratingIvanslife. Marehemu Ivan na Zari walifanikiwa kupata watoto watatu, wote wa kiume. Subscribe sasa kwenye chaneli yetu hii ili kuendelea kupata habari mbalimbali. Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu, www.snstanzania.com. SNS, Sparking Conversation.